Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mkongwe Nadir Haroub Kanavaro ambaye ameamua kutundika daruga zake na kustaafu rasmi soka la ushindani na kupewa uongozi ndani ya klabu ya Yanga, ambapo sasa atakuwa akitumikia Yanga kama meneja wa timu wa klabu hiyo ya Yanga. Kitambaa cha unahodha alichokuwa anakishikilia kwa kipindi kirefu ameweza kumkabidhi mkongwe mwingine ambaye ni Patrick Kevin Yondani atakayekuwa anashika kitambaa hicho akisaidiwa na wachezaji wengine wawili, Abjuma Abduli pamoja na Thabani Kamusoko. Nadir Haroub Kanavaro ndani ya klabu ya Yanga ameweza kuipatia Yanga takribani mataji 15. Mataji 8 ya ligi kuu, mataji 4, mataji 5 ya ngao ya jamii na mataji 2 ya kombe la CECAFA Kagame Cup. Hiyo ni sehemu tu ya mafanikio ambayo ameweza kuionyesha ndani ya klabu ya Yanga, lakini vile vile hata timu ya taifa nayo akiwa amesaidia pakubwa sana. Uongozi wa klabu ya Yanga umesema kuwa jezi nambari 23 iliyokuwa ikivaliwa na mchezaji huyo Nadir Haroub Kanavaro itastaafishwa nayo rasmi kutumika ndani ya klabu hiyo kwa ajili ya kumpa heshima kubwa mchezaji huyo ambaye ameweza kuletea mafanikio makubwa timu hiyo ya Yanga Sports Club. Pia uongozi wa timu hiyo umefunguka kuwa unamwandaa mchezaji huyo kuwa kocha wa klabu hiyo ya Yanga Sports Club, hivyo atapelekwa mafunzoni ama darasani kwa ajili ya kujifunza ukocha ili aweze kuisaidia klabu hiyo siku za usoni. Mchezaji huyo ataagwa rasmi kwa michezo mbalimbali ya kumuaga, na kesho tarehe 12 watashuka dimbani kumuaga katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, akiagwa na mwanadada Wema Sepetu pamoja na burudani mbalimbali zitakazokuwa zikiendelea katika uwanja huo wa Jamhuri Morogoro kwa ajili ya kumuaga mchezaji huyo mkongwe kabisa ambaye ameweza kuipa sifa kubwa klabu ya Yanga na hadi sasa inaitwa Yanga wa kimataifa. Timu hiyo ipo mkoani Morogoro ikijiandaa na mchezo dhidi ya USM Alger ambao ni mchezo wa kimataifa unaotarajiwa kuchezwa hapo tarehe 19 mwezi wa 8 2018. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.